Meli katika bandari ya Lamu zinatarajiwa kuanza kutia nanga rasmi mwezi mmoja baada ya Rais Kenyatta kuzindua rasmi bandari hiyo. Baadhi ya meli zilizoratibiwa kutia nanga mwezi Julai ni ile yenye makasha 12,000, huku mipangilio ya kupakua na kupakia mizigo ikiimarishwa kwa usaidizi wa bandari ya Mombasa. Mwandishi wetu Francis Mtalaki yuko Lamu na ametutayarishia taarifa ifuatayo.
Mwezi mmoja baada ya Rais Uhuru Kenyatta kuzindua rasmi bandari ya Lamu, wakazi, wafanyabiashara pamoja na wadau katika sekta ya uchumi wa baharini wamekuwa wakisubiri ni lini meli za kisasa zitafungua ukurasa wa shughuli katika bandari ya Lamu. Mwezi ujao, gati hii ndio inatazamiwa kuanza kufanya kazi kwa meli tatu kutia nanga, mojawapo ya meli hizo ikiwa ni meli itakayokuwa na makasha 12,000. Hii ni taswira ambayo kulingana na msemaji wa serikali Cyrus Oguna pamoja na mhandisi mkuu katika bandari ya Lamu Dan Hamadi, shughuli zitanoga hapa kiasi cha haja.
Kwa hivyo kila Mkenya awe hapa Lamu, awe Mombasa, awe Tana River, awe Taita Taveta, awe yuko Lokichogio, atafaidika.
Tumelete Harbor Mobile Cranes. Harbor Mobile Cranes hii inafanya kazi sawa na ship to shore cranes, gantry cranes.
Ni hakikisho ambalo kwa wakazi matumaini ya uwekezaji na kunufaika kwa wenyeji kutokana na kuwepo kwa bandari hii yanaonekana kutoa mwanga mpya. Tayari baadhi ya vijana wamepata ajira, huku kilio zaidi kikitolewa na wenyeji kuwa angalau 30% ya nafasi za kazi kuwaendea wao. Msemaji wa serikali akikariri kuwa kaunti kama vile Tana River, Isiolo na Garissa zitanufaika pakubwa.
Singapore imenawiri na imeendelea kwa sababu ya kuwa na transit port, na sisi vile vile tutakuwa na hivyo. Ina maana kwamba kutakuwa na magari kutoka Japan zitakuja hapa. Iwapo wewe ungependa kununua gari, sasa ina haja kutuma kwenda kutafuta gari Japan, itakuwa wapi hapa? Itakuwa Lamu hapa.
Kreni mbili kutoka bandari ya Mombasa zimewasili kufanikisha shughuli ya upakiaji na kupakua mizigo, wakati ambapo ukarabati wa gati ya pili unakaribia kukamilika. Rais Kenyatta akitazamiwa kurudi tena mwakani pamoja na ile ya tatu inayotazamiwa kukamilika mwaka ujao. Uchukuzi wa kuingia na kutoka ndani ya visiwa vya Lamu, Mokowe na Manda unaonekana kuimarika, wakati ambapo kiwanja cha ndege cha Manda pamoja na barabara zikiendelea kukarabatiwa. Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen kutoka Lamu.